Yuboxtv.
Na mchezaji wa Azam FC Tepsie Evance, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana katika soka letu hivi sasa. Tutapiga naye story kidogo Yuboxtv kujua machache kutoka kwake. Mambo vipi?
Poa.
Karibu Mwanza sana.
Asante sana.
Mazingira umepokeaje Mwanza, Sato na Sangala?
Mazuri, samaki wengi.
Okay. Tepsie ni mmoja kati ya wachezaji ambao umerudishwa Azam kutoka kwa mkopo, ulikuwa Ihefu, lakini performance yako imekuwa kubwa sana msimu huu. Nini siri ya mafanikio?
Kwanza kabisa siri ya mafanikio ni mchezaji mwenyewe, jinsi anavyojituma, anavyopambana, anavyosikiliza walimu, ushauri, benchi la ufundi, wakubwa waliokutangulia kwenye soka, ukiwasikiliza lazima utafikia kwa sababu wao wanaona zaidi kuliko wewe unavyofikiria.
Experience gani uliipata kipindi uko Ihefu na umerudi sasa hivi umekuwa na mwendelezo mzuri sana toka ukiwa Ihefu?
Kwanza nilipokuwa Ihefu nilikuwa mchezaji mdogo ambaye nilitoka team B kwenda Ihefu kwa mkopo. Ilinipa tabu mwanzo kwa sababu nilitoka na mpira wa academy nikaenda kucheza mpira wa kikubwa ambao unahitaji pointi 3 tofauti na ukiwa team B unataka kuapply kile anachokielekeza mwalimu uwanjani. Kwa hiyo ugumu ulikuja hapo kwa sababu kubadilika kwa haraka kutoka kwenye mpira wa kucheza kuapply yale anayofundisha mwalimu na kutafuta pointi 3. Mwanzo nilipata tabu lakini nilijitahidi kumaintain, nilisikiliza wakubwa, nilisikiliza walimu. Kuna kitu nimekipata sio siri, hata nilivyorudi Azam. Siku hadi siku naendelea kugain, sio kwamba mimi ni mchezaji bora sana ambaye nimewazidi wenzangu wote vijana. Hapana. Vijana wapo wengi, wana talenti nyingi, ni fursa tu ambazo huenda hawajaonekana au kwenye timu walizokuwepo hawapati nafasi. Basi tu, lakini si kwamba mimi ni bora kuliko wenzangu, hapana. Lakini najitahidi kile nilichokuwa nacho, ninapopata nafasi niwaonyeshe mashabiki, nionyeshe timu yangu, nionyeshe Watanzania kiujumla kuwa Tepsie ana kitu gani anataka kuwaonyesha.
Mwalimu Moallin anakupa nafasi sana kwenye timu hii, inakujenga kwa asilimia ngapi?
Mwalimu kunipa nafasi inanijenga kwa asilimia kubwa, kwa sababu nilivyokuwa chini ya Lwandamina nilikuwa napata nafasi lakini sio sana. Nilikuwa najifunza nilipokuwa nje, pia ninapopata nafasi ya kucheza, mwalimu mgeni alivyokuja nimemuonyesha kile nilichokuwa nacho, kwa bahati nzuri anavutiwa na mimi. Kwa hiyo siwezi kumwangusha, kila ataponipa nafasi huwa najitahidi nifanye vizuri zaidi.
Target kwa sababu umri bado mdogo, target ya kutoka kwenda kucheza nje zaidi.
Yes. Project zipo, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, basi taenda.
Haya, kila la heri.
Amina.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.